Maana yake time hapa Gumzo Tech kucheki masuala ya teknolojia yanavyoenda na kibunifu vile vile. Nipo na Yusuph Kileo sasa tukiwa tunazungumzia haya mashirikiano sasa ya Tanzania na Urusi katika kudhibiti uhalifu nchini ikiwemo masuala ya uhalifu wa mtandao ambao umeanza kushamiri. Naweza nikasema wengi wetu tumekutana na kadhia kama hii katika mitandao, uhalifu kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema si vibaya tuzungumze na mtaalamu hapa kwa ufupi tu Yusuph Kileo kuhusiana na hili ambalo lipo kwa sasa na mashirikiano. Kwa nini Tanzania sasa imeamua kushirikiana na Urusi katika masuala ya uhalifu wa mitandao, kwamba nao wako vizuri katika maeneo hayo ama imekuwaje, Yusuph Kileo?
Tanzania kushirikiana na Urusi katika masuala ya usalama wa mitandao, sababu ni kwamba tunatakiwa kufahamu kwamba kwa sasa kama taifa tumeendeleza sana swala la kukuza mahusiano ya kidiplomasia na lazima tulenge kwenye maeneo yote ambayo anaweza akawa ni msaada kwa taifa. Na tunapozungumza hivyo, miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza akawa ni msaada mzuri kwa taifa ni swala hili la mashirikiano katika kukabiliana na changamoto za kihalifu mtandao.
Sawa.
Kwa hiyo huo ni ndio mwenendo wa serikali kwa sasa, na swala hili linakuwa ndio muda wake umefika.
Sawa sawa.
Lakini niweze kusema tu kwamba kuna makubaliano ambayo tulikubaliana katika ngazi ya kidunia ya wanausalama mitandao ambayo tunasema makubaliano yaliyokuwa ya Sandton. Katika yale makubaliano tulisema kwamba moja kati ya mambo 11 ambayo yanaweza kusaidia changamoto za uhalifu mtandao zikaweza kupungua katika taifa lolote ni pamoja na kuimarisha mashirikiano. Mashirikiano haya ni ya ndani pamoja na nje, yaani kushare info and intel na kuhakikisha kwamba mifumo yetu inasomana, inazungumza vizuri kuweza kukabiliana na changamoto hizi za kihalifu mtandao.
Sawa.
Na hili ni jambo lilionekana ni muhimu kutokana na kwamba kwanza uhalifu mtandao hauna mipaka. Wahalifu mtandao kutoka sehemu moja wanaweza kuleta shida sehemu nyingine. Lakini vile vile uhalifu mtandao ni uhalifu unaofanyika kwa haraka sana na katika teknolojia ya tofauti, ambapo lazima watu wetu watahitaji kubadilishana uzoefu, kubadilishana uwezo, kubadilishana information pamoja na intelijensia na wengine ili kuweza kukabiliana na changamoto hii.
Uzoefu.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo ya msingi, Tanzania na Urusi kaona kuna kila sababu ya kuunganisha nguvu kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba swala hili la uhalifu mtandao basi linaenda kushughulikiwa katika hiyo format ya kushirikiana ama mashirikiano. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio sababu kubwa za msingi.
Sawa, na kwa sababu teknolojia inazidi kukua kila siku, ukijua hivi mwenzako anajua hivi na vitu kama hivyo. Lakini Yusufu, kwa nini sasa tunaamini kwamba tukishirikiana na Urusi mambo yanaweza kuwa mazuri ama tukasonga mbele zaidi katika mapambano hayo ya uhalifu kwenye mitandao ya kijamii?
Kushirikiana na Urusi ni kweli tutasonga mbele kwa sababu kwanza unataka ujue kwamba Urusi ni miongoni mwa zile nchi zinazotikisa sana kwenye hili swala la masuala ya usalama mitandao, na ni zile nchi ambazo duniani tunasema zina mpaka majeshi ya mambo ya usalama mitandao ambayo yanaweza kukabiliana kwa njia ya tofauti kabisa.
Sawa.
Na ukiangalia mara zote hata mashambulizi ya kimtandao yanayoenda katika nchi nyingine, utasikia unaambiwa kwamba mashambulizi hayo yametoka sehemu za Urusi ama Uchina ama North Korea ama sehemu nyingine za hapa na pale. Kwa hiyo hiyo inaashiria sehemu ama nchi hiyo ama nchi hizo zina uwezo mkubwa katika area hii. Kwa hiyo mashirikiano yatapelekea kwamba hizi nchi mbili zikaweza kubadilishana ule uzoefu mkubwa ambao upo kwa wenzao ili na wao waweze kupiga hatua, lakini itaweza kupelekea kwamba hata zile jinsi ya kukabiliana unajua sasa hivi tuna kitu tunasema attack on critical infrastructure, kwamba inawezekana tu wahalifu kutoka sehemu tofauti tofauti au nchi tofauti tofauti wakaamua kushambulia critical infrastructure ya nchi nyingine. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna makubaliano na ushirikiano mzuri na nchi kama Urusi ambayo ina uzoefu katika area hiyo, basi inakuwa rahisi kuweza kusaidiana katika nyanja tofauti tofauti kuhakikisha kwamba swala linakaa sawa. Kwa hiyo hiki ni uhalisia usio na shaka kwamba ni nchi ama ni mdau mzuri ambaye anaweza Kuwa na msaada mkubwa katika area hiyo, na naamini italeta matunda mazuri sana kama watu wetu wataweza kupata elimu kama ilivyozungumzwa, watu wetu wakaweza kushare hizo information na intelligentsia, na vile vile wakaweza kuchukulia swala hili uzito kwa kufanya haya mashirikiano yakawa ni yenye tija na yenye msaada katika pande zote mbili.
Sawa.
Kwa kufanya hivyo, naamini tutasonga mbele na tutaweza kufanya vizuri sana katika eneo hili la masuala ya usalama katika mitandao.
Sawa Yusufu, nilikuwa na baadaye natamani sana sana unipitishe, utupe picha kidogo namna Urusi ipoje katika masuala ya uhalifu wa mitandao, kwa sababu hata SMS moja jamaa ameniandikia hapa, amesema kwani wao wapo vipi huko, utakuja kutupitisha huko, lakini na kusisitizia kuhusiana na mzigo ambao bado upo hapa katika masuala haya ya uhalifu wa mitandao, namna wanavyopambana. Tupe picha yake tu kwa ufupi, iko vipi?
Urusi kwa kweli ni nchi ambayo ina jina kubwa na utakumbuka kipindi fulani mashambulizi ya kimtandao yalizidi sana katika nchi ya Marekani, na kilichotokea Bwana Biden alimtafuta Putin. Mazungumzo yao yalikuwa, kama uliangalia vyombo vya habari wakati ule, yalikuwa centered ama yalikuwa ajenda kuu ya mazungumzo yale ilikuwa tafadhali mashambulizi yasiendelee kwenye maeneo yetu ya critical infrastructure, manake yaliwazidi nguvu. Na kwa sababu hiyo tunaona kabisa kwamba ni miongoni mwa nchi ambazo ni tishio na ni lenye uwezo mkubwa katika kukabiliana pamoja na kupeleka mashambulizi ya masuala haya ya usalama na uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo ni nchi tunaweza kusema zile top 3 yenyewe utaikuta hapo na inafanya vizuri sana kwenye swala hili.
Mitandao. Sawa.
Kwa hiyo ni mdau muhimu sana, ana historia kubwa kwenye area hii na ni watu ambao wanaangaliwa kwa karibu kutokana na uwezo wao mkubwa katika masuala haya ya uhalifu na usalama katika mitandao.
Mkubwa ya mitandao. Safi kabisa, nimependa. Lakini matarajio sasa, tumaki tumesikia mashirikiano kama hivi yameanza. Matarajio sisi kama Watanzania yakoje, kwamba tutarajie uhalifu mtandaoni utakuwa unapungua kabisa hivi ama utaisha kabisa moja kwa moja, kwa sababu vitu vizuri kama hivi vinafanyika, ushirikiano na nchi kubwa kama hizo ambazo zimeendelea katika masuala ya teknolojia na vitu kama hivyo, tutarajie haya Yusufu?
Swala la uhalifu mtandao ni kwamba tunaweza tukapunguza kama tukizingatia.
Aha.
Keywords hapa ni kama tutazingatia, kwa sababu unajua kuwa na tunasema makubaliano ya mashirikiano ili kuweza kufanya mambo mengi katika area hii ni swala moja, na kulifanya swala hili ni swala lingine, lakini mazingatio na watu sahihi wakaweza kuendana na hili pia ni swala lingine.
Tutazingatia.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema hapa, kama tutazingatia, kama tutachukulia haya mashirikiano ni muhimu na tuyachukue kwa lengo la kuwa yawe na tija kwetu, na tuamini kwamba yatakuwa ni msaada, na tutumie kila opportunity tutaipata kutap hizo, ama kutap ni kama kuweza kuzipata hizo fursa mbalimbali za mashirikiano haya baina ya nchi hizi mbili, naamini kabisa kwamba tunaweza tukafanikiwa kupunguza, tunaweza kufanikiwa vile vile kuwafanya watu wetu wakawa na uwezo mzuri katika kukabiliana na changamoto za kihalifu mtandao.
Sawa.
Tunaweza tukapelekea tukaweza kubaini kwa haraka kwa kushare hizo intel na info na wenzetu, kujua kwamba okay, changamoto hii okay iko hivi na vile na hivi ndio njia ya kutoka. Kwa hiyo itasaidia sana kwenye kupunguza uhalifu mtandao. Lakini swala la kusema kwamba kutokomeza ama kumaliza, kuna msemo wangu wanaotoa siku zote ambao ndio tumekubaliana kidunia na ndio huko hivyo katika ngazi ya kidunia, kwamba hakuna nchi yoyote duniani inaweza kumaliza kwa 100% changamoto za kihalifu mtandao.
Unasemaje?
Na kwa sababu hiyo ya msingi, tunachokuwa tunategemea ni kwamba kwanza tupunguze changamoto.
Sawa.
Namba mbili, changamoto zinapokuja kwenye maeneo yetu tuwe tumejipanga kuzikabili kwa haraka ili kuweza kurudi katika hali ya kawaida, isiendelee kusumbua katika mataifa yetu. Hilo ndo swala la msingi. Na ingekuwa tuna uwezo wa kumaliza changamoto za uhalifu mtandao, nchi ya kwanza ambayo ingeweza kumaliza ama kupambana ikamaliza uhalifu mtandao basi ingekuwa ni Marekani, lakini ndio nchi pekee ambayo inalia zaidi kuliko nchi nyingine nafikiri duniani katika masuala hayo ya uhalifu mtandao.
Marekani.
Kwa hiyo hii ni uhalisia kwamba hatuwezi kumaliza changamoto hizi za kihalifu mtandao Kwa ujumla wake, lakini tunaweza tukapunguza, tunaweza kukabiliana nazo zinapotufikia ili kuhakikisha kwamba hazileti madhara makubwa yenye kuacha alama na damage kubwa katika mataifa yetu, kwenye mifumo yetu, kwenye fedha zetu, kwenye taarifa zetu na kadhalika. Kwa hiyo hilo ndio linavyokaa namna hiyo. Kwa hiyo matarajio ni mazuri kwamba tukizingatia na tukiwa tunachukulia swala hili kwa uzito wa pekee na tukaweza kutap zile opportunities kwa nguvu vizuri, tunaweza basi tukawa tumepiga hatua nzuri ya kupunguza changamoto na endapo zitatukuta basi kwa haraka haraka tukashirikiana na tukatumia hii fursa ya mashirikiano kushare intel na info na wenzetu kuhakikisha kwamba tunakabiliana nazo changamoto hizo kwa haraka ili zisiache madhara makubwa kwa taifa letu.
Sawa, Kileo, kabla sija kuruhusu usepe, kuna changamoto ambayo nilizungumzia mwanzoni na mshikaji wetu bwana alivyopoteza tu simu yake ikawa tafrani, pesa zake zikaanza kutolewa, hata zile kwenye benki, hata mitandao kwenye simu zikaondolewa. Kwa hivyo msikilize kwanza Kileo kidogo huyu mshikaji, alafu tuje kutupatia majibu ama utukumbushe tunatakiwa kufanya nini.
Of course, oh, you all know kwamba niliibiwa simu, and then nilivyoibiwa simu watu waliofanikiwa kuiba hiyo simu walifanikiwa pia kui-access simu, even though ilikuwa ina password ya kuingia, wakaweza kui-access, na walivyo access wakaweza ku-access pia na even though zote zina password na zilikuwa zote zina password mbili tofauti, na wakaweza wakajitumia hela kwenye namba yao. Sasa of course hiyo issue yangu nilipeleka polisi and wakawa wanafuatilia. Sasa the reason I'm sending this guy this voice note to you ni nataka niwaambie kwamba leo nilikuwa niko polisi, kuna inspector mmoja aliniita pale ili tuzungumzie hili swala, and then the shocking thing ambacho nimekijua leo ni kwamba kumbe mimi I am not the only victim ya hii situation. Huyo inspector akawa ananiambia this is something which is happening right now, na kuna cases zishatokea hata huku Zanzibar, hata Dar zimetokea. It's like a new way of theft. Mtu akiiba simu ana uwezo wa kuicrack mpaka aka access account hata kama zina password. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza swali sana kwamba how is it somebody would be able to guess kwanza password ya simu kutoka kwenye kui access simu yenyewe, kwa sababu ukiingia lazima una password au ina Face ID. Pili, password ya kuingia kwenye which was a different password. Tatu, password ya which was also a different password. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni technique. Leo nimeonyeshwa summary ya watu ambao wameibiwa almost 5 or 6 victims. So that's how serious this is. Na inspector huyo ameniambia kwamba this is happening kwa sababu ya advancement in technology. So kuna watu ambao probably wanajua jinsi ya kuhack hivi vitu. So naomba ni warn. Yani mimi nimeshakuwa victim na nimeshajifunza hichi kitu, na mtu yote nakutana naye na muone. Sasa sijui ni kuwarn nini, si usiweke hela kwenye pesa au uwe makini na simu, maana hamna mtu anapanga kuibiwa simu, it happens, lakini sasa it's more dangerous kwamba that happens. This is the new way they are using to steal from people.
Kileo umemsikia huyu sasa jamaa anavyoelezea alivyopoteza simu tu akaanza kukwanguliwa pesa zake mpaka benki, kwenye mtandao wa simu na vitu kama hivyo. Kama umemsikia vizuri, unamshauri vipi ama na hata watu wengine wakutana na kadhia kama hii unawaambiaje, japo kutukumbusha?
Nimeisikia hiyo clip. Kimsingi watu wanatakiwa kufahamu. Nafikiri kuna jambo moja, sina hakika ni umati mkubwa kiasi gani unafahamu, lakini lazima tukumbushane kwamba unajua, mfano unapotumia kifaa chako cha simu ukalogin kwenye vitu vyako vingi vingi tofauti tofauti, mara nyingi kuna kitu huwa kina pop up, kwa sababu ndio maana tunaita smart phones ama simu janja. Kwa hiyo kuna kitu huwa kina pop up kinakuambia kinataka kisave ama kibakie na nywila yako ambayo umeiweka. Na unaporuhusu kufanya vile, maana yake baadaye hata ukilogin pale unakuwa hutakiwi kuingiza username yako na password. Unakuwa ukibonyeza tu kama ni application fulani ama mtandao fulani, unakuwa tayari unaendelea kufanya mambo yako bila kuingiza password. Sasa ile tabia ya vifaa vyetu kusave hizi password zetu, maana yake mtu anapoweza kukikuta anaweza kwanza akaweza kuona moja kwa moja kama kitu tayari anaweza kukifungua, lakini kama sivyo anaweza kwenda kwenye sehemu ambapo password zote huwa zinahifadhiwa na vifaa vyetu, laptop, simu, kila kitu.
Na akaweza kuona password ambazo zimehifadhiwa na zinahusiana na nini. Lakini mbinu nyingine inawezekana tu ukatumia tools za kubypass hizi password ambazo zimewekwa kwenye simu zetu na vifaa vyetu vya kielektroniki. Kwa hiyo hizi njia zote zinaweza kumpelekea mtu akapata hiyo nywila yako. Ndio maana huwa tunasema kwanza kabisa tunasisitiza kuna kitu tunasema two factors of authentication, yaani kuwa na vitu viwili vitakavyopelekea wewe endapo nywila yako imepatikana, basi mhusika ahitaji kitu cha pili ili kuweza kufungua. Hiyo ndio tunaita two factor of authentication. Kwa hiyo kifaa chako cha simu kama hivyo kimeshachukuliwa, mtu labda anajaribu kuaccess either ni akaunti yako ya benki ama ana access kitu kingine chochote, basi angehitaji tena OTP ambayo yani ni one time password ama OTP, ambacho hicho nasema ndio kitu cha pili sasa, ambacho kinaweza ikatuma kwa njia ya SMS ama kwa njia ya email. Maana yake hakikisha akipata kile kikodi kingine ndio kitakuwa kinaweza kumpatia uwezo wa kufungua ile account ama ile kitu ama kitu ambacho anataka kufungua. Hii ni pamoja na mitandao yote ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ya msingi tumekuwa tukihimiza sana watu, mbali na kwamba tunawahimiza watumie maneno ya siri ama nywila zilizo madhubuti na ngumu kuhisiwa na wengine, lakini vile vile ni vizuri wakawa wanaweza kuwa na kitu cha pili cha kuweza ili kuwawezesha wao kuweza kuingia kwenye hizo akaunti zao. Swala la pili ni kwamba kama mtu umepoteza kifaa chako cha kielektroniki ambacho kinaweza kufanya transaction ama kinafanya masuala haya ya kifedha, tunahamasisha na tunatoa wito kwamba lazima ukaripoti haraka katika kituo chako, kituo kilicho karibu na wewe cha polisi mwanzo, lakini vile vile uripoti kwenye mtandao wako ambao una simu, ikiwa ni mtandao wa, kama ni mambo ya mobile money, kwenye mitandao wa hizo mobile money na mitandao ya hizi kama ni benki na kadhalika, kuhakikisha kwamba wana terminate transactions zisifanyike ili mtu mwingine asije akafanya transaction kwa niaba yako. Maana yake wataweza kuzuia changamoto hizo za upotevu wa fedha zisitokee. Lakini swala la tatu na nafikiri kutokana na muda liwe la mwisho ni kwamba hivi vifaa vyote vya elektroniki unaweza ukawa na password ngumu, ukaweka urefu unaoweza, ukafanya vyovyote unavyotaka, lakini password hiyo katika siku 72 mwingine anaweza akawa ameipata kutokana na njia mbalimbali za udukuzi. Kwa sababu hiyo ya msingi huwa tunahimiza watu wawe wanabadilisha haya maneno siri na hizi nywila na pini na kadhalika katika kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo hayo ndio masuala ya msingi naweza kuyasema kwa haraka, ingawa ni mambo ni darasa refu, mambo ni mengi sana yanaweza kuzungumzwa, lakini kwa uchache hayo ndio mambo ambayo watu wakizingatia tunaweza tukapunguza hii changamoto ambayo umeeleza ya huyo kijana ambaye ameelezea masuala ya kupoteza kwa simu na pamoja na kupoteza na vifaa vyake ama pesa zake baada ya simu hiyo kupotea. Asante sana Philip.